Juzi kati hapa Diamond alipewa dili ya karibia zaidi ya milioni 400 ili akashindane na mtu mmoja tu huko Arusha, au sio bana, ambaye ni mkongwe mwenzake. Lakini kiuhalisia Diamond sasa hivi target yake ni international. Kwa ukitaka kumshindanisha Diamond, mshindanishe na wakina Wizkid, wakina nani, wasanii wa international, sio msanii wa hapa. Kwa akaziacha hizo milioni 400. Dola 200,000 ni milioni 460. Akakataa kwa sababu moja tu, yeye lengo lake ni kwenda level ya juu, ni kuitangaza nchi kimataifa. Au sio bwana? So that is. Sasa ndio maana huwezi kumfananisha Diamond na msanii mwingine yoyote. Hiyo iko hivyo, huwezi kumfananisha na haijawahi kutokea Diamond ukamfananisha na msanii mwingine Kirandage, mtu ambaye muda wote anawaza mambo ya wanawake na vitu kama hivyo, huwezi. Never.
Haikuleta kwa kasi kumkutanisha H Baba na Diamond.
Haikuleta kwa sababu mimi ndo nimempeleka H Baba. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa sababu Diamond ananiamini mimi na naamini mimi siwezi kumletea matatizo ya aina yoyote. Umeona bana? Kwa anaamini kwamba nampelekea mtu sahihi, na H Baba nilimchunguza nikaona ni kweli amejuta yale yaliyomkuta kule. So that enough. All in all jamani, issue ni dalali mwanamke real estate. Waambieni watu waende wakajenge Kigamboni Kimbiji, mtaa wa Golani, kwa sababu viwanja ni milioni 4 square mita 400. Ukishindwa kujenga ni wewe mwenyewe, si ndo tunasema dalali mwanamke, ushindwe wewe mwenyewe kujenga. Wasanii, narudia tena, acheni pombe, nendeni mkajenge manyumba. Acha pombe. Peter Msechu amejenga. Msechu amejenga, au sio bwana? Na mpongeza kwenye hilo, lakini kuna watu wengi hawajengi, machawa. Jengeni viwanja, mimi nawahakikishieni mtakopeshwa na mtalipa kidogo kidogo. Jengeni, acheni pombe.
Bwana, tuko na Baba Levo of course.
That enough.
Tulikuwa hapa Serena kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu na waandishi wa habari na actually Blue Chawa leo ameamua kuwakumbusha Baba Levo, ile cheni uliopewa na Diamond iko wapi?
Cheni nilopewa na Diamond sio ya kuvaa kila sehemu, ni cheni kwa ajili ya matukio maalum. Utaiona kwenye birthday, utaiona kwenye mambo maalum. Lakini ameniletea zawadi ya cheni hizi zingine, hizi zote ni yeye. Au sio bwana? Mimi kwa kweli sasa hivi sitaki kumuuliza tena bei. Mimi akiniletea navaa, najua haiwezi kuwa chini ya milioni 10. Kwa hiyo navaa naondoka. So that is, I'm happy.
Diamond amekuahidi nini kwenye birthday party yako?
Hajaniahidi chochote, lakini amesema atakuwepo kwenye birthday party. Au sio bwana, pale Upepo. Kwa hiyo naomba mtakuja hapa mtaona ni kitu gani. Bora mje muone kama ndo napewa nyumba. Ni nyumba.
Gari yako ile inasemekana bwana umekopa Baba Levo, sio ya kwako, hujatoa hela yako mfukoni.
Na sasa kama nimekopa na nimenunua sinakuwa ni ya kwangu. Kwani mkopo nini? Kila mtu anadaiwa. Tanzania yenyewe tunadaiwa, ndo nchi. Itakuwa mimi.
Watu pia wanadai Baba Levo hakai muda mrefu na gari. Tunamwona nao gari hili and then gari kitoka tamia gari nyingine.
Sasa kwa mfano gari nimenunua mimi, kama gari nimenunua milioni 30. Sawa, ni mtu kaja na ana milioni 40. Yaani niache hizo hela kwa sababu nataka nifanane na hilo gari. Ninauza. Hiyo wala sio hata hii Mitsubishi, kama kuna mtu hapa akiwa na milioni 40 namuuzia. Au sio bana, nanunua nyingine. Yeah, mimi naangalia fedha.
Bata lako Mwanza lilikuwaje kwanza? Tupe summary kidogo, bata la Mwanza, 2 ya 4 Mwanza ilikuwaje?
Tume enjoy sana. Diamond amefanya show kubwa. Nashukuru Mungu, Mungu amemjalia sana. Amefanya show kubwa, show pana, na hii inazidi kumdhihirishia kwamba yeye ni msanii namba 1. Nataka niwaibieni siri. Nataka niwaibieni siri. Juzi kati hapa Diamond alipewa dili ya karibia zaidi ya milioni 400 ili akashindane na mtu mmoja tu huko Arusha, au sio bwana, ambaye ni mkongwe mwenzake. Lakini kiuhalisia Diamond sasa hivi target yake ni international. Kwa ukitaka kumshindanisha Diamond, mshindanishe na wakina Wizkid, wakina nani, wasanii wa international, sio msanii wa hapa. Kwa akaziacha hizo milioni 400. Dola 200,000 ni milioni 460. Akakataa kwa sababu moja tu, yeye lengo lake ni kwenda level ya juu, ni kuitangaza nchi kimataifa. Au sio bwana? So that is. Sasa ndio maana huwezi kumfananisha Diamond na msanii mwingine yoyote. Hiyo iko hivyo, huwezi kumfananisha na haijawahi kutokea Diamond ukamfananisha na msanii mwingine Kirandage, mtu ambaye muda wote anawaza mambo ya wanawake na vitu kama hivyo, huwezi. Never.
Haikuleta kwa kasi kumkutanisha H Baba na Diamond.
Haikuleta kwa sababu mimi ndo nimempeleka H Baba. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa sababu Diamond ananiamini mimi na naamini mimi siwezi kumletea matatizo ya aina yoyote. Umeona bana? Kwa anaamini kwamba nampelekea mtu sahihi, na H Baba nilimchunguza nikaona ni kweli amejuta yale yaliyomkuta kule. So that enough. All in all jamani, issue ni dalali mwanamke real estate. Waambieni watu waende wakajenge Kigamboni Kimbiji, mtaa wa Golani, kwa sababu viwanja ni milioni 4 square mita 400. Ukishindwa kujenga ni wewe mwenyewe, si ndo tunasema dalali mwanamke, ushindwe wewe mwenyewe kujenga. Wasanii, narudia tena, acheni pombe, nendeni mkajenge manyumba, acha pombe. Peter Msechu amejenga, Msechu amejenga, au sio bwana? Na mpongeza kwenye hilo, lakini kuna watu wengi hawajengi, machawa. Jengeni viwanja, mimi nawahakikishieni mtakopeshwa na mtalipa kidogo kidogo. Jengeni, acheni pombe.
BabaLevo,
That's enough.
Bwana kapumzike Baba Levo.
ukaribu wako na Mwijaku sasa hivi utakuwaje?
Nashukuru.
Kwa sababu tunakuona mna rekodi video,
Sina ukaribu wowote na Mwijaku. Nataka niwaambieni, sina ukaribu wowote na Mwijaku na sitaki anisogelee kwenye maisha yangu. Nawaambieni ukweli, sitaki anisogelee kwenye maisha yangu, afanye mambo yake, yeye aendelee na vitu vyake na kila kitu na njaa zake. Sitaki ukaribu wowote na Mwijaku. That enough. Tena dada, naomba uniheshimu. Sitaki, sitaki, sitaki. Nishakataa.
Lakini uko karibu na H Baba.
H Baba nimemwombea radhi kwa Diamond kwa sababu sisi wote unajua jamani, kila mtu anatafuta maisha, au sio bana? Unaona mtu amekaa sehemu ameteseka, anapata shida na kila kitu. Na yeye ni ndugu yangu wakanda aziwa pamoja. Nimeongea na Diamond, alikuwa hataki, oh Baba Levo unazidi kuniongezea watu, ningesema hapana. Msaidie H Baba, atakuwa ni wa mwisho. Au sio bana? H Baba mambo yake yamekuwa mazuri, yamelainika, na H Baba kwa mshahara ambao anaupata Wasafi Bet, ana uwezo wa kununua kiwanja Kigamboni, Kimbiji, mtaa Golani kwa dalali mwanamke, na akapata kiwanja kwa milioni 4 siku ya mita 400 na akapewa hati ndani ya siku 4. That enough.
lakini inasemekana mmemnunua H Baba
Kwa sababu ya nini?
kwa ajili ya kumsema Harmonize.
Harmonize ni nani? Mbona kama Harmonize ni nani? Mbona kama ni mtu ashajipotelea zake? Mko mnazungumzia watu washapotea. Bana. Tuachane na hivyo vitu ndugu yangu. Mimi nachojua bana, Kirandage hayupogi. Mimi lengo langu ni kuhakikisha vijana wote wanajenga nyumba Dar es Salaam bila kuwa na uoga wowote. That enough. Kigamboni Kimbiji, mtaa wa Golani, milioni 4, kiwanja cha square mita 400, hati ndani ya siku 4, 4x4.
Utawasaidia vipi wasanii wenzako? Sana sasa kuna baadhi ya wasanii hawana viwanja kama balozi, kuna baadhi ya wasanii na imani pia unawajua wewe, pengine kupitia mradi huu utawasaidia vipi?
Yeah. Na nataka nitangaze fursa ya wazi kabisa kwa wasanii ambao ni ndugu zangu, tumefanya kazi ya sanaa kwa kipindi kirefu kwa pamoja. Tumekuwa tukipewa viwanja huko maporini kabisa huko, sio wapi wapi wapi, au sio bwana? So this time unapata kiwanja Kigamboni. Kigamboni. Na wewe kwa sababu ni msanii tunakutambua, Equity wanakujua, ni rahisi zaidi kwenda kama haujapata show, kwa sababu kiwanja cha milioni 4 kwa wasanii ni show moja tu, mtu anapata kiwanja anaondoka, au sio bwana? Kwa hiyo ukijiminya show yako moja, umeenda Mwanza umerudi, unaenda unachukua kiwanja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.